Moja kati ya miradi mikubwa inayoendelea Tanzania kwa sasa ni mradi wa kuzalisha umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere maarufu kama Stiegler's Gorge, mradi ulioanza mwezi Disemba mwaka 2018. Mimi nikiwa Mtanzania wa kawaida naamua kufunga safari kuelekea eneo la mradi kujionea maendeleo yake. Kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Chalinze mkoani Pwani, kisha Ubena Zomozi mpaka Ngerengere, na mwisho naingia Kisaki, naingia hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, kisha nafika eneo la mradi.
Leo nimefika tena hapa kwenye kambi ya eneo la mradi wa uzalishaji umeme wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Rufiji mkoani Pwani. Kilichonileta hapa ni baada ya kusikia mambo mengi mengi sana yakiendelea, nikasema mimi ni Mtanzania wa kawaida na nina kila haki ya kuja kuona mradi unaendeleaje. Nimefika hapa kukuonyesha namna mradi unavyoendelea. Vitu vingi nimesikia na wewe pia umesikia, lakini hapa nitakupeleka kwenye maeneo 8 ya kimkakati ya mradi huu wa uzalishaji umeme wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Shauku yangu kubwa ilikuwa ni kuona tuta kuu, eneo ambalo ndilo linatajwa kuwa roho ya mradi. Hapa ndiyo roho ya bwawa, ndilo eneo la kuzalisha umeme. Ujenzi wa eneo hili mpaka sasa ni zaidi ya asilimia 78.8.
Hii ni sehemu kubwa sana ya mradi, muhimu sana sana sana, kwa sababu lili likikosewa ni mtihani kwa mradi, kwa sababu linazuia maji mengi sana.
Kujaa kwa bwawa kunategemea na kiasi cha mvua zitakazonyesha, lakini kwa makadirio misimu miwili inaweza katosha kujaza maji ambayo yanaweza kutuwezesha kuanza kufua umeme. Lakini kama ikitokea kwamba mvua zinakuwa nyingi ya kutosha, basi inawezekana kabisa hata ikajaa kwa msimu mmoja.
Likishajaa mpaka juu litakuwa na volume gani? Bwawa litakuwa na volume gani likikamilika?
Bwawa likijaa litakuwa na volume ya cubic meter bilioni 33.2.
Ukubwa wa bwawa hili unatarajiwa kuwa kilomita za mraba 914, huku ujazo wa maji wa bwawa hili ukitarajiwa kuwa mita za ujazo bilioni 33.2. Wasiwasi wangu ukawa ni shughuli za kibinadamu kwenye eneo la bwawa hili.
Kwa hapa kutakuwa hakuna mtu, lakini huko upstream kuna vijiji, kuna wananchi wataendelea na shughuli zao, lakini hapa hakutakuwa na shughuli ya kuvuna samaki. Hapana, hii ni bwawa litazalisha umeme, ila samaki watakuwepo, na ukija ukitaka kuvuna utavuna, lakini kwa kuwa utakuja huwezi kuvuna.
Sasa nikataka kuona njia za maji ya kuendesha mitambo au power waterways. Njia hizi kwa nje zinaonekana kuwa tatu, lakini kila njia moja imegawanyika mara tatu kwa ndani na kuzifanya ziwe njia 9, na tayari ukamilishaji wa ujenzi wa njia hizi upo zaidi ya asilimia 85.46 kulinganisha na asilimia 42.89 ilivyokuwa mwaka 2021.
Hata kama mtaona hapa pana tundu, hapa panaitwa surge tank, kwamba aidha mzigo ukikataliwa kule au ukifunga, sababu maji yanakuja mengi yatasimama hapa, lazima yapate pa kupumua, la sivyo utaleta shida huko nyuma. Kwa hiyo inaenda mpaka pale, alafu kuanzia pale inapanda mita 40 kutoka pale. Na kwa nje yatakuwa yanaonekana yanapanda juu kama matanki. Kwa yako matatu, 1, 2, 3. Naitwa surge tank.
Lakini ni wapi patakuwa na mitambo ya kuzalisha umeme?
Eneo hili ambalo niko hapa ni eneo ambalo linaitwa Powerhouse. Ni eneo ambalo mashine zote za kuzalisha umeme zinaletwa, zinafikishwa hapa, zinafungwa katika maeneo tofauti tofauti katika eneo hili, kisha zinaanza kuzalisha umeme. Na umeme utakaozalishwa hapa utapelekwa katika maeneo tofauti tofauti na kuingia kwenye gridi ya taifa. Nilikwambia nitakupeleka kwenye maeneo 8 ya kimkakati kwenye mradi huu wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hili ni eneo mojawapo tu. Mimi naitwa Nurdin Special Kabwanga, niko hapa ripota wako wa kimkakati.
Ni umbali kama kilomita 100 kutoka tuta kuu mpaka zilipo kingo za bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere. Lengo kuu la kingo hizi maarufu kama saddle dams ni kuhakikisha maji hayatoroki kutoka bwawani. Naamua kujionea zinavyojengwa, nazo zimefika asilimia 54. Kingo hizi zimewekwa kila aina ya utaalamu kuhakikisha hakuna kiwango cha maji kinapotea, si kwa chini wala juu ya ardhi. Kote huku ninakopita kuangalia maeneo mbalimbali, ninapita kwenye mtandao wa barabara zilizotengenezwa vizuri. Naambiwa kuna barabara za muda na barabara za kudumu, bila kusahau ya kuwa eneo hili ndilo linaunganisha mkoa wa Pwani na mikoa ya Kusini, na daraja hili la kudumu ndilo kiunganishi kikuu, ikiwa ni la pili kwa ukubwa kwa ukanda wa Kusini ukiacha daraja la Mkapa. Nalo limekamilika kwa asilimia 95 na baadhi ya mizigo mizito imeanza kupita hapa.
Daraja hili unaoliona hapa lina urefu wa mita 250 na ni moja kati ya madaraja au project zile za moja kwa moja kwenye mradi huu wa Julius Nyerere, na linaunganisha mikoa ya Pwani, inaunganisha mkoa wa Pwani pamoja na mikoa ya Kusini. Niko hapa kukuelezea vitu vingi sana vinavyopatikana hapa.
Kazi za kuchepusha mto tayari zilikwisha kamilika na ndio maana kazi kubwa ya tuta kuu inakaribia kukamilika. Makazi ya kudumu ya watumishi yamefikia asilimia 73 huku nyumba nyingine zikiwa zimekamilika. Baada ya kumaliza mzunguko, nikamuuliza Waziri wa Nishati January Makamba, je, anaridhishwa na kasi ya mradi kulinganisha na ulivyoanza mwaka 2018?
Na ukitazama maendeleo ya mradi katika miaka miwili na nusu ya mwanzo, kuanzia Disemba 2018 mpaka Juni 2021 tulifikia asilimia 37. Leo tuko asilimia 67. Kwa katika kipindi cha miaka miwili na nusu ya mwanzo tulifikia asilimia 37. Katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja tumeongeza takriban mara mbili na kufikia asilimia 67. Inatarajiwa Juni 2024. Na bahati nzuri tarehe sio kwamba tunaitamka leo, eh? Imeshatamkwa mara kadhaa bungeni, sawa? Imetamkwa na Mheshimiwa Rais mara mbili.
Nilikutana na baadhi ya wahariri wa vyombo vya habari nao wakipata taarifa mbili tatu za mradi, lakini hawakuwa nyuma kuuzungumzia.
Jamii yoyote inaishi kwa tiba ya matumaini, na matumaini yanatokana na taarifa sahihi ambazo wanazipata. Zamani walikuwa wanakutana kwenye miti mikubwa, kila kijiji wanapeana taarifa, lakini sasa hivi tunakutana kupitia vyombo vya habari.
Kwa hiyo kitendo cha kuja kuona manake ni kuaminishwa kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Na kwa ukweli kama kuna watu ambao walikuja miaka miwili au mmoja uliopita, watakuta mabadiliko makubwa. Mradi ni mkubwa na unaendelea kwa kasi kubwa, na kama tulivyosikia katika takwimu ni kwa ujumla umeshafikia asilimia 67.
Bwana, nimefanikiwa kumaliza na nimefanikiwa kufika maeneo yote 8 ya kimkakati ya mradi huu hapa wa Julius Nyerere Hydropower Project au mradi wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Nyerere. Na kule unapoona ndio eneo ambalo nilitoka na kuzunguka. Ukiona hapa ni kama msitu tu, lakini mwisho wa siku ndipo ujenzi unafanyika. Sasa mimi sina la ziada sana, umejionea kila eneo ambalo nimekupeleka. Wewe ni Mtanzania, una kila namna ya kuweza kujua nini kinaendelea huku na nani wa kukufanya uone. Ni mimi Nurdin Special Kabwanga. Till next time, nikirudi tena huku nitakwambia.